Unanipata? Shuba, unanipata?
Atachoma kweli. Eh, hapo nakupata
Anataka kuichoma ile nchi. Unajua amekasirika sababu ameshindwa kuzuia makombora.
kabisa.
Yale makombora ya Mwingereza Storm Shadow yameingia ndani ya Urusi.
Eh, shadow zile.
Zimeshaingia ndani ya Urusi na zimepiga, zimelenga shabaha. Hamna kombora hata. Yale makombora ni hatari ya Mwingereza yale, ni hatari sana. Ni hatari sana.
Eh,
Kwa hiyo yameingia nayo Urusi na yamelenga shabaha. Mbali na hivyo ni kwamba Uingereza ametuma makombora mengine kwenda nchini Ukraine ya aina ile.
naam, naam. Eh,
Ya aina ile. Mbali na hivyo Umoja wa Ulaya wote wanatuma makombora mengine kwenda nchini Ukraine ya aina ya Taurus kwa Ujerumani Taurus.
eh, eh, ndio.
Umeona Marekani anatuma package nyingine ya makombora yale, umeona, kwenda nchini Ukraine.
Eh, eh,
Simuelewa, kwa sababu wanataka waharakishe kuigonga Urusi kwa sababu Trump akiingia madarakani mambo atakuwa ni mengine akishaapishwa.
ndio, eh,
Umeona? Kwa wanaharakisha kwa huu mwezi wa pilika pilika.
eh,
Sasa Mrusi yeye alichokifanya ameanza kuchimba maandaki.
naam, eh,
Maandaki anayo, lakini ameanza kuchimba maandaki mengi sana kwa ajili ya wananchi wake. Cha pili alichokifanya, kuna nyumba alikuwa anajenga za kwa ajili ya kuzuia mionzi ya nyuklia. Hizo hizo ni nyingi sana. Umeona? Ameanza kuzijenga. Lakini kingine ameanza kuhamisha wale wakazi maalum. Kuna wale wakazi maalum wa Moscow akaanza kuhamisha wanapeleka vijijini huko pembeni pembeni. Tunanielewa eh? Sasa jana ndio imeonekana movement kubwa sana kwa upande wa Mrusi. Ndani ya Urusi wanataka kufanya mashambulizi makubwa. Yaani mashambulizi makubwa ambayo hawajawahi kufanya katika ardhi ya Ukraine. Umeona? Kwa wanajiandaa jana na leo, kwa maana yake tunapozungumzia ndani ya masaa 42 baadaye watapiga Ukraine. Lakini
eh,
hizi hasira ni hasira ambazo hii wiki yote hii Ukraine amekuwa akipiga sana Urusi na drones.
naam,
Amekuwa akipiga sana na drones hii wiki yote hii, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Na drones za Ukraine ni kubwa, na sio tu kubwa, zinabeba mabomu makubwa, yaani milipuko yake ni mikubwa.
ndio,
Umeona? Nakumbuka huyu Zelensky hivi tunavyozungumza anatengeneza mabomu ya masafa marefu, makombora masafa marefu hivi tunavyozungumza. Amesema mpaka mwakani mwezi wa 6 atakuwa tayari anayo hizi ballistic hizi atakuwa anazo. Hii ni kwa sababu Umoja wa Ulaya na Marekani wanafikiria kusitisha misaada kwa Ukraine ili kupunguza vita. Umeona? Zelensky anataka vita viendelee sababu gani?
mm,
Zelensky haoni kama kuna haja ya kumkabidhi Urusi yale majimbo. Umeona, hawaoni hicho kitu. Kwa wao wanaamini ya kwamba watapambana mwanzo mwisho, mwanzo mwisho mpaka majimbo yafanyaje yakombolewe. Umeona, kitu ambacho kwa Mrusi ni kigumu, lakini kikubwa ambacho Mrusi amekiogopa zaidi mpaka amechanganyikiwa hivyo ni nini? Unasikia Shoboy?
ndio, ndio,
Kikubwa ni baada ya Marekani kuiruhusu Ukraine ipige katika ardhi ya Urusi. Hicho ndo kikubwa zaidi, na wakati huo huo ametishia Urusi kwamba ataipiga Uingereza, ataanza na Poland, maana Poland kule ndiko ambako kuna hazina kubwa ya NATO. Hazina kubwa ya NATO iko Poland. Umeona? Kwa ametishia kwamba ataipiga Poland, ataipiga na Uingereza, sababu Uingereza ndio nchi ambayo inaongoza kwa kutoa msaada nchini Ukraine ndani ya Umoja wa Ulaya. Sio, umeelewa?
mm, mm,
Kwa hiyo hivi ninavyozungumza ni kwamba upande wa Urusi kama vile wamepanic. Kama vile wamepanic kwa sababu hawakutegemea hicho kitu.
mm,
Kwa hiyo wanajiandaa kuipiga Urusi kwa mashambulizi ambayo hatujawahi kuyashuhudia. Ndio maana Ufaransa amefunga balozi wake nchini Ukraine, Marekani, Italy, Ujerumani wameshaondoka. Wazungu wengi, maafisa usalama wengi wameondoka jana nchini Ukraine, wameondoka jana. Umeona? Kwa sababu movement zinazoonekana ndani ya Urusi ni za kuipiga Ukraine kipigo ambacho haijawahi kupigwa. Kwa sababu gani?
mm,
Drones ambazo zimeshambulia Urusi, lakini pia kwa mara ya kwanza Ukraine anaigonga. Maana alivyoruhusiwa tu, wewe angalia, alivyoruhusiwa tu Ukraine kuipiga Urusi na makombora yale, umeone, kesho yake hata masaa 24 ya kuisha, kesho yake kaipiga Urusi kweli. Na ameipiga, amelenga shabaha.
mm,
Na sio kulenga shabaha ni kwamba yale makombora hata mifumo ya ulinzi ya Urusi imeshindwa kuyazuia, maana ni makombora masafa marefu yale. Umeona? Yaani mara tatu zaidi ya spidi ya nini?
ndio,
Spidi ya sauti.
Umeona, mara tatu ambao wanayo. Japo Urusi inafahamu na mifumo ya ulinzi ya kuzuia, lakini mifumo ya ulinzi ya Urusi mingi iko Moscow. Umeona? Kwa hiyo wamepaniki hapa, ni kwamba tunasubiri tu, sijui dunia itafanyaje na sijui kama kuna kiongozi anaweza akazuia. Trump ndio hivyo, hana nguvu. Trump sasa hivi anaongea pembeni, maana hajaapishwa. Angekuwa ameapishwa Trump angepunguza kidogo hii munkari ya Urusi. Ila sasa mtu akupunguza mzuka wa Urusi hayupo. Umeona? Na vile vile anapanga sasa, anapanga. Maana kumbuka amechanganyikiwa sababu gani? Pia Israeli amepiga kambi za Urusi kule nchini Syria. Alimuonya usipige, amepiga. Kwa hiyo Urusi anapanga kuongeza nguvu kwa Hamas, kuongeza nguvu kwa Yemen, kuongeza nguvu kwa Hezbollah, kwa sababu juzi ripoti zinasema, ripoti za juzi sasa. Anasikia Shwaboy? Ripoti za juzi zinasema kwamba Israeli wamegundua kwamba silaha nyingi ambazo wanatumia Hezbollah zimetoka Urusi.
Ndio nakusikia.
Zimetoka Urusi. Umeona? Na hii hasira ya kwamba Urusi ipigwe, hii hasira ni baada ya Urusi kumsaidia Irani. Baada ya Urusi kumsaidia Irani, wakaona huyu jamaa kumbe naye tu kwa, wakamwambia basi sikiza wewe Zelensky ipige Urusi. Hizi hasira sio tu kwamba Urusi bwana anaionea, sio kwamba Zelensky amezidiwa, ni baada ya Urusi kuisaidia Irani katika vita vyake dhidi ya Israeli. Ndio wakamruhusu nani Zelensky aipige Urusi. Umeona? Kwa kutumia makombora hayo. Wakati huo huo Urusi kambi zake za kijeshi zimepigwa nchini Syria na Israeli, japo alionya. Kwa hiyo ipo kwenye paniki kubwa. Ndio maana unaona Irani, sure boy.
Ndio, ndio,
Irani kabla tarehe 5 alikuwa amesema ataishambulia Israeli kabla tarehe 5, kwamba ataishambulia Israeli kabla tarehe 5. Lakini tarehe 5 ilikuwa ni siku ya uchaguzi mkuu nchini Marekani, siku ya Jumanne.
Tuseme hiyo
Umeona ndugu yangu?
ndio.
Kwa hiyo Irani alisita. Kwa nini alisita? Alisita kwa sababu unaambiwa yale mashambulizi yaliyofanywa na Israeli nchini Irani yaliharibu moja kinu chake cha nyuklia, kiliharibiwa japo hakutangaza. Mifumo yake ya ulinzi mingi ambayo ilipewa na Urusi iliharibiwa. Umeona? Na cha ajabu ni kwamba Irani anatumia makombora ya ardhini, ndio nchi pekee duniani ambayo ina teknolojia ya kutumia makombora ya ardhini. Yaani yanatokea kwenye gari.
Iran, Irani.
Huyo ni Muirani. Yanatokea kwenye gari. Hamna nchi ya teknolojia namna hiyo, ni chache sana. Ulenge nchi kutumia makombora ambayo yanatokea kwenye gari. Umeona? Kwa naye akasimama Irani. Na kwa nini alisimama? Alisimama baada ya Trump kushinda. Sababu Trump anaichukia Irani wazi wazi. Trump anaichukia wazi wazi Irani. Umeona? Ikabidi wasimame kuishambulia Israeli. Umeona? Sasa alivyosimama imekuwa ni nafasi sasa kwa Zelensky kupewa ruhusa ya kuipiga Urusi. Ndio maana Urusi pia vile aligoma kusafirisha baadhi ya mifumo yake ya ulinzi kupeleka nchini Irani. Kwa sababu gani? Ana vita vikubwa naye vinakuja. Kwa hiyo hofu kubwa Shwaboy ni kwamba watu wana hofu kwamba huenda nuclear itapigwa. Nadhani hata mwenyewe pia utakuwa na hofu kama nuclear itapigwa.
Eh,
Kama nuclear itapigwa na nini? Nuclear haiwezi kupigwa sasa hivi. Nuclear haiwezi kupigwa sasa hivi, bado mapema sana. Bado mapema sasa.
Ulisema vita, ulisema vita vitapigana na utatupa mrejesho. Wewe ndio utakaye kusimulia bana. Maana nikakupigia simu.
Hivyo vita vya nani vya nani Armageddon. Hivyo ni vita vya Armageddon anazungumzia.
Magedi.
Magogu, Gogu na Magogu wataungana.
Eh,
Hivyo si ndio vimezungumzwa kwenye kitabu cha Ezekiel 39, 38, 39.
eh, Ezekiel. Eh,
Sasa hivyo vita bado, hivyo sio. Na Gogu, unajua Gogu ni nani? Gogu. Biblia inasema kwamba
naam.
yako mataifa
Ndio,
mataifa yatakao kuwa yanaongozwa yatakuwa yanaongozwa katika misingi ya kishetani.
ndio,
Kwa sababu Gogu na Magogu kwenye Biblia imezungumzwa kwenye Ufunuo, imezungumzwa kwenye Ezekieli. Umeona?
ndio,
Lakini hii ya vita vya Magogu, Gogu na Magogu wataungana kupiga taifa la Mungu. Wachungaji wengi wanaamini ya kwamba Urusi ndio Gogu. Urusi ndio Gogu. Alafu Magogu ndio kama unaona Yemeni, Irani, Hezbollah, hao ndio wanaitwa Magogu.
ndio.
Hao ndio watakaoungana kuipiga Israeli. Lakini hawa Magogu Biblia inasema hivi ni mataifa ambayo yatakuwa ni mataifa ya kishetani. Mataifa ambayo yatakuwa yamenyunyuliwa na shetani kupiga taifa la Mungu. Na Israeli itapigwa, itapigwa, itapigwa vibaya mno katika vita vya Magogu, lakini baadaye Mungu atawapa uwezo Israeli, watashinda hivyo vita. Umeona mambo ya imani sasa hayo, ndugu yangu sio boy.
Au ni mambo ya imani sasa. Lakini vita vya nyuklia bado nadhani ni kwamba tu Urusi anataka atumie nguvu kubwa kidogo kuona kwamba labda Zelensky atarudi nyuma au kuona kama dunia itasimama au kuona kwamba mazungumzo, maana hivi tunavyozungumza zimepita siku 1,002 mpaka sasa tangu vita vianze vya Urusi na Ukraine. Imepita siku 1,002. Kwa hiyo tusitegemee nyuklia, hiyo tutegemee kichapo zaidi. Nyuklia bado mapema sana. Maana ukipiga nyuklia, sure boy. Ukipiga nyuklia, wewe uliyepiga nyuklia unapigwa na wewe na nyuklia. Ndio formula hiyo. Yaani ukipiga mwenzako na nyuklia, wewe uliopiga nyuklia na wewe pia unapigwa na nyuklia vile vile. Hiyo ndio formula. Na akipiga Urusi na nyuklia ameisha. Hawatamwacha NATO. Hawatamwacha. Nafahamu ana uwezo mkubwa ila hawatamwacha. Kwa hiyo ndugu yangu Showboy ni kama hivyo bwana. Urusi anashambulia, nadhani kama sio leo itakuwa ni usiku wa leo. Lazima Ukraine apigwe kipigo ambacho hajawahi kupigwa. Kipigo, maana washaambiwa usije ukashambulia ardhi ya Urusi. Lakini Urusi alisema hivi, Putin alisema hivi, atatumia nyuklia endapo tu atakuwa amevuka mstari mwekundu. Unafahamu mstari mwekundu, Showboy?
Hapana.
Mstari mwekundu ni pale Moscow itakapo, yani watu watakapokuwa wamekaribia kuingia Moscow. Yaani nyie mwende muvamie Urusi, mmekaribia kuingia Moscow. Yaani mmekaribia kuingia Moscow. Ndio mtakuwa sasa hapo mmevuka mstari mwekundu. Hapo ndo atalazimika kutumia nyuklia. Lakini kwa sasa hivi hawezi piga nyuklia. Putin ni mtu ambaye anaenda hatua kwa hatua. Maana akipiga nyuklia yeye mwenyewe pia hawezi kubaki salama. Ndio maana na anachimba maandaki, anajenga nyumba kwa ajili ya kuzuia mionzi ya nyuklia. Lakini pia mwaka juzi walianzisha chanjo kwa ajili ya kukinga hiyo mionzi. Kwa hiyo tusubiri ndugu yangu Showboy.